Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu, na kikubwa zaidi tunakwenda kuzungumza na Dr. Dennis Muchunguzi. Huyu ni mchambuzi mkubwa kabisa, mtaalamu mkubwa katika masuala ya uchambuzi wa kisiasa, kiuchumi, kijamii, hasa katika yale mambo ya ndani, lakini pia kimataifa. Na swali langu la kwanza Dokta, ni kutaka kujua shida hasa ni nini ambayo imeweza kuwaibua M23, ama shida ni nini zaidi katika mgogoro ambao unaendelea hivi sasa katika nchi ya Kongo.
Nashukuru kwa swali lako, na kama ulivyosema naitwa Dennis Muchunguzi, Dr. Dennis Muchunguzi, na umeeleza vizuri kwamba ni mchambuzi wa siasa, jamii, uchumi, kitaifa na kimataifa. Na kama kawaida nambari zangu za simu za kiganjani ni jumlisha 255 +255 658 222 444 au jumlisha 255 717 777 222. Lakini iko nyingine pia jumlisha 255 769 888 888. Hizo ni namba za Dr. Dennis Muchunguzi. Tunaweza tukakutana inbox na tukaendelea kujadili masuala ya Kongo. Umefika kwa ajili ya kujadili Kongo, na interest yako kubwa ni kwamba nini shida ya mgogoro wa Kongo. Kwa hiyo mmekuja kuniona kwa ajili hiyo, na nitazungumza kwa muda si mrefu sana, na ni maoni yangu binafsi kama Dr. Muchunguzi kuhusu Kongo, ambayo kwa bahati nzuri nimepata bahati ya kuifahamu sana. Nimepata bahati ya kufahamu eneo lote la Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania ambayo mimi ni raia wake, na kwa hiyo ni maeneo ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Lakini pia ni muhimu kama preamble kusema tu kwamba mgogoro na ufuatilia sana wa Kongo kwa sababu ni katika migogoro ambayo katika moja ya masomo yangu nimesomea pia mgogoro wa Kongo pia na migogoro mingine ya maziwa makuu. Kwa hiyo ni mgogoro ambao naufahamu muda mrefu kidogo, na pia nimekuwa zaidi katika kusomea sheria za kimataifa zinaitwa humanitarian law na the law of armed conflict, sheria zinazohusu vita na mapigano na kadhalika. Na kwa hiyo ni maeneo ambayo nimekuwa nikiwa nayo kama mtaalam pia wa uzuiaji wa migogoro na masuala ya reconciliation, masuala ya mediation, masuala ya arbitration, masuala ya peace building ni eneo langu la fani ambazo nimezisomea. Na kwa hiyo nimepata hilo. Lakini pia nieleze jambo moja tu kwamba katika makuzi yangu, katika kukua kwangu, nimekuwa na raia ambao ni wakimbizi wa Rwanda. Vita za mwaka 59 kwenda 62 na 3 ziliwaleta wakimbizi Uganda na Rwanda. Kina Kagame walikimbilia Uganda, wengine walikuwa Tanzania katika makazi ya Mwese, makazi ya Kimuli, Karagwe, Kyerwa sasa hivi na Ishaka. Mimi nakotoka ni Ishaka, karibu na Ishaka, ni kilomita 1 kutoka Ishaka. Kwa hiyo nimekuwa na wakimbizi wa Rwanda umri wangu wote. Lakini baada ya kumaliza kidato cha sita nilianza kazi kwenye makazi ya wakimbizi ya Mishamo na Katumba wa Burundi yaliyoko Mpanda na Mwese yale ya Wanyarwanda. Na baada ya kumaliza digrii ya kwanza nilifanya kazi ya wapigania uhuru wa South Africa wa Pan African Congress of Azania katika makazi ya Kigwa yaliyoko Tabora. Kwa hiyo nimekulia humo kwenye haya mambo ya wakimbizi na mambo ya nani hapa, na nina bahati ya lugha zote za intercaste ni kuzifahamu. Kwa hiyo naongea Kirundi, Kinyarwanda, Kinyankole, Kitoro, Kinyoro cha Uganda, naongea Kifaransa, naongea Kiingereza na Kiswahili. Na kwa hiyo na lugha zote zile ninazo, nazifahamu. Na eneo hilo nimekaa sana na nimefanya utafiti katika eneo hilo. Kwa hiyo nafahamu. Shida ni nini? Ndio swali lako. Kongo imejadiliwa. Sasa ndio iko kwenye vinywa na masikio ya dunia nzima. Ni Kongo.
Ndio.
Na nitakwenda haraka kueleza shida ni nini ninavyoiona mimi. Shida kubwa ya kwanza ni kwamba Kongo ni nchi tajiri sana na masikini sana duniani. Kwa Kiingereza niseme hivi, Congo is the richest poorest country in the world. Kongo ni nchi tajiri sana na masikini sana duniani. The richest poorest country in the world. Utajiri wa madini ulioko Kongo inaweza kuilisha Afrika, nchi zote za Afrika kusini kwa Sahara, tukala kwa miaka 50 bila kufanya kazi yoyote, tukaishi kwa utajiri wa Kongo tu wa madini.
Ndio.
Kila unapopagusa Kongo ni madini. Kila unapopagusa Kongo ni madini, ni misitu, ni mito. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo Kongo is the richest poorest country in the world. Ni nchi tajiri na maskini duniani. Kwa maana kwamba utajiri wote ulioko Kongo, asilimia ndogo sana ambayo mtu wa Kongo ananufaika nayo. Hiyo ndio shida ya kwanza. Umeniuliza shida ni nini? The problem ni hiyo. Na huo utajiri nao utaja, asilimia kubwa uko mashariki mwa Kongo.
Sawa.
Na kwa hiyo Kongo, nitakupa mfano. Kuna madini yanaitwa coltan. Coltan inatengeneza simu za mkononi na laptop. Zaidi ya asilimia 50 mpaka 70 au 80 ya coltan duniani inatoka mashariki mwa Kongo. Imagine kutengeneza simu zote na laptop zote duniani. Coltan ile iko nchi nyingine, hata Rwanda nayo coltan, hata sisi tunayo coltan Tanzania, lakini inatoka Eastern Congo. Na inasadikika kwamba dhahabu nyingi ambayo haijachimbwa duniani iko Eastern Congo, iko mashariki mwa Kongo.
Ndio.
Kongo kila unapogusa ni madini, kila unapogusa ni madini, ni madini tu, shaba, coltani, kolbati, diamonds, almasi zote ziko Kongo, dhahabu ziko Kongo, kila madini yako Kongo. Kwa hiyo shida kubwa ni nini? Shida kubwa ya kwanza, mheshimiwa, ni madini na utajiri wa Kongo. Na shida kubwa is not about social, economic, political, ni nani ana control utajiri wa Kongo. Hiyo ni ya kwanza. La pili, shida ni nini? La pili ni kwamba Kongo ni taifa kubwa mno kijiografia. Tanzania tuna square kilomita kama milioni 1 ukubwa wa nchi. Kongo wana milioni 2.1 na kitu. Naomba nitoe mfano ili Watanzania waelewe ukubwa wa Kongo. Ukiendesha gari kutoka Mtwara ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Morogoro, Dodoma, Singida, Nzega, Kahama, Lusahunga, Biharamulo, Muleba, Bukoba, Kyaka, Mtukula ukavuka Kalisizo, Chotela, Masaka mpaka Kampala, bado unadaiwa kilomita 400 ili upate distance au umbali wa kutoka Goma Kongo kwenda Kinshasa ndani ya Kongo. Sijui kama nimeeleweka. Yaani utoke Mtwara upite Dar es Salaam, Morogoro, Singida, uende mpaka Muleba, mpaka Bukoba, mpaka Kampala Uganda, hujafikia umbali wa kutoka Goma ndani ya Kongo kwenda Kinshasa ndani ya Kongo, bado unadaiwa kilomita 400.
Ndani ya Kongo. Wakati huo Tanzania ushaimaliza.
Umemaliza Tanzania, umeingia na Uganda. Naeleza hivi ili watu waelewe ukubwa wa ile nchi, alafu unaimanijije. Ukitoka Nairobi, Kenya, ukaja Namanga, ukaja Arusha, ukaja Moshi, ukaja Segera, ukaja Chalinze, ukaenda Morogoro, ukaenda Dodoma, ukaenda Singida, ukaenda Rusahunga, ukaenda Rusumo, ukaenda Kigali Rwanda, ukaenda Goma. Distance ulio cover hujafikia distance ya kutoka Goma ndani ya Kongo kwenda Kinshasa ndani ya Kongo. Kwa sababu utakuwa na kilomita 2300 bado unadaiwa 300. Kwa hiyo ukae Goma unatawala Mtwara, ukae Mtwara unatawala Kampala Uganda. Sio kama unanielewa. Ukae Mtwara unatawala Kampala Uganda. Wewe unahitaji management ya namna gani? Ndio ukubwa wa nchi ilivyo ile square kilomita 2,100,000 na kitu. Kwa hiyo ukubwa ule ni mkubwa sana. Sasa je, government iliyoko Kinshasa huko ina manage mambo ya kilomita 2600? Yaani huko Kampala huko Unamanejije Mtwara au Songea huko ndani ya nchi moja? Nadhani umenielewa. Nimetumia mfano huo. Kwa hiyo la pili, ukiacha madini na utajiri ulioko Kongo, la pili ni ukubwa wa taifa la Kongo. La tatu ni kwamba sasa kutokana na hiyo hali, mashariki mwa Kongo wamekuwa wakijiona kwamba wao hawahusiki na Kinshasa. Kinshasa manake ndio makao makuu ya nchi. Hawahusiki na Kinshasa. Yani kwa mfano labda watu wako Mtwara, natumia mfano kwa nia njema, wako Mtwara, wako Ruvuma, wako Lindi, au wako Kagera, wako Sirari kule mpakani na Kenya, wanaona Dodoma haituhusu. Makao makuu Dodoma hayatuhusu. Na wamekuwa wakiona kwamba hata huduma zao za jamii na namna wanavyokuwa treated sio hivyo. Kwa hiyo ndio problem inapokuja pale, na ndio wanapoamka vijana na kusema tuamke tutetee mashariki yetu. Lakini problem ya nne ni kwamba kwa kuwa watu wengi walioko mashariki ya Kongo ni makabila ambao baadhi yao asilimia fulani wanaongea lugha inayoongelewa Rwanda na Burundi.
Okay.
Hawa Banyamulenge hawa na wengine, basi inasadikika kwamba wanafanya hivyo ili wapate sapoti Rwanda kwa Kagame, kwa sababu anaongea lugha yao. Sijui kama mnanielewa. Na ndio unaposikia wanasema Kagame Kagame, yani maana yake ni nini? Ili Watanzania tuelewane. Tuna Wajaruo kule Musoma, mkoa wa Mara, ni wachache, na tuna Wajaruo kule Kenya akina Raila Odinga ni wengi. Sasa Wajaruo wa Musoma waanze fujo ndani ya Tanzania. Sisi tumwambie Rais William Ruto wa Kenya kwamba kwa kuwa Wajaruo wengi akina Raila Odinga wako kwako, lazima wanasaidia hawa wa Musoma kwa kuwa wanaongea lugha moja. Ndio maana yake hiyo. Ndio maana ya kumhusisha Kagame. Umenielewa vizuri? Ndio problem inapokuja hapo kwamba sasa watu wanaacha msingi wa mgogoro.
Sawa.
Lakini tano na mwisho ni kwamba serikali zote ambazo zimepita za Kongo, ambazo zimepita serikali zile kuanzia ya Mobutu Sese Seko yule, of course alikuwa kwa Patrice Lumumba, akukata hata muda mrefu walimuua.
Ndio.
Walimuua Lumumba. Mobutu akaja Laurent Kabila, akaja mtoto wake Joseph Kabila, na sasa tuna Mheshimiwa Rais Tshisekedi. Wote wamekuwa na changamoto kubwa sana ya namna ya kumanage masuala ya madini yaliyoko Eastern Congo, kiasi kwamba leo tukimuuliza Mheshimiwa Rais Tshisekedi makampuni yanayochimba madini mashariki mwa Kongo ni mangapi, na katika hiyo pesa anapata ngapi katika serikali yake, na wananchi wake kule mashariki ya Kongo wanapata shilingi ngapi, Tshisekedi hawezi kunieleza, hawezi kukueleza. Atakachokueleza ni uongo, hajui. Nchi ile ni kubwa, madini ni mengi, yamejaa makampuni hivi, kila mtu anajichimbia, ni shamba la bibi. Mashariki ya Kongo imekuwa shamba la bibi, kila mtu anachimba tu.
Lakini sawa, lakini kwa nini inapelekea hivyo? Serikali isiwe na uwezo wa kujua mali za nchi zinakwenda wapi? Sawa, nchi ni kubwa, lakini kwa nini itokee hivyo watu wajichukulie kama ile pale ni shamba la bibi?
Aha.
Serikali lazima iunde majimbo, iunde viongozi, iunde wakuu wa wilaya, wa mikoa. Je, kwa nini Kongo inakuwa ipo hivyo, kila kitu kitegemee maamuzi ya kutoka Kinshasa?
Swali liko vizuri. Unaniuliza kwa nini serikali Eastern Congo, mashariki ya Kongo iwe shamba la bibi wakati serikali ipo. Swali hilo wanatakiwa kina Mheshimiwa Rais Samia na kina William Ruto na Museveni wamuulize Jumamosi na Jumapili nani? Tshisekedi. Kwa nini mashariki ya Kongo imekuwa shamba la bibi? Na wewe uko Kinshasa ni rais, una jeshi, una serikali. Kwa nini iwe shamba la bibi? Kwa sababu unachotakiwa kujiuliza ni kitu kimoja. Iweje vijana hawa wafika hata 2000 3000 wajiorganize M23 wawe na power na nguvu ndani ya nchi kama hilo na waweze kuteka na miji na kila kitu? Serikali ile iko wapi? Sijui kama unanielewa. Unaweza kufanya biashara Tanzania? Unaweza kuleta uhuni hapa? Huwezi. Kwa hiyo lazima wamuulize akina Samia, Mheshimiwa Samia daktari rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, wamuulize Rais Tshisekedi, Eastern Congo imekuwa shamba la bibi upande wa madini na nini. Wewe Tshisekedi una taarifa hiyo? Na kwa nini inakuwa shamba la bibi na wewe uko pale? Na the unfortunate part of it ambayo si ya kuficha ni kwamba nimesema Congo ni the richest poorest country, ni nchi tajiri sana na maskini sana.
Kwamba utajiri wote uko pale. Tshisekedi yuko pale Kongo hana hela. Hana hela. Bajeti za Kongo ni za kuungaunga. Sio jambo la kuficha. Bajeti zake za serikali za afya, maji, barabara ni za kuungaunga, wakati ana utajiri mkubwa kuliko taifa lolote lile katika bara la Afrika.
Lakini Dokta, sasa kwa nini hawanufaiki na hizo mali? Kwa nini hawanufaiki? Labda pia mtu angetaka kujua.
Aulizwe Tshisekedi hilo swali kwamba kwa nini wanufaiki. Wamuulize Tshisekedi akina Samia Jumamosi na Jumapili kwamba wewe Tshisekedi, seriously, kwamba Tshisekedi una madini haya, una coltan, una cobalt, una diamond, una gold, una copper, una mambo yote haya, lakini bado wananchi wako ni the poorest. Kongo umekwenda ni shida tupu, shida tupu. Tuko sisi Tanzania mara beta mara tano mara 10 kuliko Kongo. Hamna kitu, watu hawana hela mfukoni. Barabara ukiziangalia Kongo ni vichekesho, ukiangalia maji sijui huduma za ni vichekesho, lakini utajiri wote uko pale Eastern Congo. Sasa hayo maswali ya kwa nini watu hawanufaiki na utajiri wa Kongo, waheshimiwa marais akina Mheshimiwa Rais Samia, Mheshimiwa Rais Museveni, Mheshimiwa Rais Ruto, Mheshimiwa Rais Kiir na hawa wasadiki wanaokuja, kama watakuja akina Ramaphosa na wa Botswana na Eswatini na Zimbabwe na Malawi na Zambia na Burundi na sadiki yote Angola, waende wamuulize Tshisekedi, vipi ndugu yetu? Kwa sababu ndio shida kubwa ilipo. Shida kubwa ni nani a control utajiri wa madini wa mashariki mwa Kongo? Ni serikali ya Kongo au ni nani atawale utajiri ule? Ishu kubwa ni utajiri wa mashariki mwa Kongo.
Sawa. Baadaye tutakuja kuzungumzia zaidi kikao hicho cha kina Mheshimiwa Rais Samia pamoja na viongozi wengine.
Ndio.
Ila sasa hii vita ambayo inaendelea hivi sasa, watu wengi wangetaka kujua kitu gani ambacho kinafanyika mpaka M23 wakaibuka, lakini pia kuna msemaji mkuu kabisa katika jeshi ama mtu wa cheo cha juu katika jeshi akiibuka naye akisema kwamba endapo vita itaibuka na wananchi wakahitaji labda kutoka kupata ukimbizi nchi za jirani, hasa mpaka wetu kuja Tanzania, hakuna mwananchi wa Kongo ambaye atakimbia na kuingia Tanzania. Huyu ni mtu mkubwa kabisa katika jeshi. Je, anataka kuleta yale mauaji kama ya Rwanda mwaka 94? Na kwa nini mtu kama huyu anakuja kutoa neno kama hilo?
Okay, nianze na huyo mtu. Nimemsikiliza, si ndio? Halafu nije kwenye kwa nini wanaibuka M23. Nadhani ndio maana yako hiyo. Kwa nini wanaibuka M23 kule mashariki mwa Kongo? Ni kwamba nimemsikiliza huyu mheshimiwa na alichokisema naweza kusema kwa Kiingereza ni very serious. Huyu bwana wa jeshi la Kongo anachotaka kutuambia sisi, naposema sisi ni jumuiya ya kimataifa, na naomba Watanzania tuelewane. Matatizo yanapotokea Kongo, yanapotokea nchi yote duniani, Watanzania tuache kujizima data. Dunia imebadilika. Trump ameingia Marekani tukashangilia. Sasa hivi anarudisha Watanzania huku, kwenda Marekani kumeshakuwa issue. Keshajiondoa WHO. Hatujui kitakachofuata ni nini. Zamani sisi tulikuwa tunaangalia ugali wangu, chips zangu, mayai yangu, kodi yangu ya chumba. Lazima masuala ya kimataifa yatuguse. Dunia imekwisha kuwa kijiji. Tumesikia askari wawili wa kwetu wamekufa Kongo, na Mungu awalaze mahali pema peponi. Na tuna majeruhi wanne. South Africa imepoteza askari 14 mpaka leo Kongo. Unaona hiyo? Kwa hiyo inatokea vita Kongo, wewe ukijizima data, ukajali mambo yako Tabora, mambo yako Singida, mambo yako Songea, ni kwamba bado maamuzi na mambo yanayotokea katika dunia yanafanya nini? Yanakugusa. Nadhani mnanielewa. Na kwa hiyo Watanzania wachukue interest hiyo ya kuelewa hivyo. Sasa huyu bwana nimemsikiliza akasema kama yatatokea mapigano mashariki mwa Kongo, hatutaruhusu mtu kwenda Tanzania. La kwanza ambalo mimi nimelishangaa, na naomba waandishi wa habari mnisaidie hapa. Kongo inapakana na Central African Republic, inapakana na Sudani ya Kusini, inapakana na Uganda, inapakana na Burundi, inapakana na Rwanda, inapakana na Tanzania, inapakana na Zambia, inapakana na Angola. Lakini huyu bwana kama ulimuona kwenye klipu anasema hatutaruhusu watu wakimbilie Tanzania. Kwa nini sijui? Akatutaja sisi. Sasa hilo swala ni serious na nataka kumueleza hivi, na kama mtaniruhusu nitamueleza nafikiri kwa lugha anayoweza akaielewa.
na watu wengine wanaweza wakafanya nini? Wakaielewa. Kama mtaniruhusu, nitamueleza kwa lugha anayoweza akaielewa ya kule kule kwao, ili na Banyamulenge nao waelewe, kwa sababu zile lugha nazielewa. Naweza kusema huyu aliongea Mchunguzi, akaongea Kiswahili cha Dar es Salaam cha Waswahili, hatukumuelewa. I want them to understand kwamba ni mwiko na ni marufuku kuzuia mtu anayekimbia vita asikimbie vita. Ni sheria ya kimataifa, ni sheria ya kimataifa. Huwezi kuzuia mtu anayekimbia vita asikimbie vita, na akikimbia ile vita akaja kwenye nchi yoyote iliyo jirani au nchi nyingine yoyote ile, sheria ya kimataifa inamtaka mtu yule aingie katika nchi ile. Sio sheria ya Tanzania, sio sheria ya wapi, au sio? Ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo kauli ya yule mwanajeshi anayesema tutazuia watu wasikimbilie Tanzania ni kauli ambayo ni hatari, ni very dangerous. Kama ulivyouliza vizuri, inaweza kukuletea mauaji ya kimbali ya 94 1994 Rwanda, ambayo tulishasema dunia hatutaki kuyafanya nini? Kuyaona. Kwa hiyo nataka nimueleze huyu bwana, na kama nilivyosema nitaongea kwa lugha kama mbili tatu. Quickly, dakika moja. Niongee kwa nini lugha za kwao kule, labda kwa Kinyamulenge ambacho ni cha kwao, ili anielewe vizuri kwamba nasema nini. Tunasema kwamba itegeko limpuzamahanga rishaka igihugu kiri mu ntambara kureka abantu biruka intambara bakiruka bakagenda mu bihugu ibindi. Ni itegeko limpuzamahanga rishaka igihugu kiri mu ntambara kureka abantu bakiruka bakagenda mu bihugu ibindi. Hii lugha nayoongea inafahamika Burundi wamenielewa, Rwanda wamenielewa, na Banyamulenge kule Eastern Congo wamenielewa. Kwa Kifaransa ambayo ni lugha yao, tunasema hivi: le droit international permet les gens qui fuient la guerre, le départ et l'entrée dans un pays proche ou un autre pays pour leur sécurité. Alors, il c'est très, si vous refusez les gens qui fuient la guerre, le départ ou l'entrée dans le pays qui proche ou un autre pays, vous cassez le droit international. In English, international law permits people fleeing from war or armed conflict to leave that area and move into another country. So you have the obligation to let them go. And the country where they go, you have the obligation to receive them. If you refuse them to leave, or if you refuse them to come into a country, you are contradicting and you are breaking international law. That's what it means. Ni sheria za kimataifa. Kwa hiyo nimeongea kwa Kinyamulenge, Kirundi na Kinyarwanda, kwa Kifaransa, kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ni hivyo kwamba sheria za kimataifa huyo bwana zinamkataza. Lazima aruhusu watu waende. Tuje kwenye swali lako lingine la M23. Unataka kujua origin ya M23?
Ya, wametokea wapi na kwa nini wameshika silaha na kuweza kuingia?
Wametokea wapi na kuweza kupigana? Swali zuri. M23. M23 maanake ni Machi 23. M23 ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2009. Ndio maana ya M23. Tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2009 yalifanyika makubaliano kati ya serikali ya Rwanda, ya Kongo na wapiganaji wa CNDP, naweza kukosea jina la ile kikundi, waache mapigano. Na pamoja na masharti mengi yaliyotajwa pale na waliokubaliana, wengi wa wale wapiganaji hao waliingia katika jeshi la Kongo, lakini kama 800 mpaka 1000 walikataa kuingia, na sasa wameshakuwa wengi, nasikia mpaka 3000 4000 walikataa kuingia kwenye jeshi la Kongo. Umeona hiyo mwaka 2012 tarehe 23 Machi imeenda ikaenda vizuri hapa katikati. Mwaka 2018 kwenda 21, Rais Tshisekedi na Rais Kagame walikuwa marafiki kuliko mtu yeyote. Hata alipokufa babake Tshisekedi, Kagame alienda kumzika. Alienda kumzika. 2022 hapa tukaona M23 tena wanafanya nini? Wanaibuka. Sasa M23 ni muhimu tukaelewa. M23 Si Wanyarwanda, si Wanyarwanda, ila wanaongea lugha ya Rwanda. Kama nilivyosema, Raila Amolo Odinga wa Kisumu yule wa Kenya si Mjaluo wa Tanzania, ila ni Mjaluo, ila si Mtanzania. Hana passport ya Tanzania, ila lugha anayoongea Raila Amolo Odinga ndiye anayoongea Mjaluo aliyeko Musoma. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, sio Mtanzania, ila mimi ninayoongea ukoo wangu, klani yangu Msita na Museveni ni moja, matambiko yetu ni mamoja, lugha yangu na Museveni ni moja, lakini passport yangu ya Tanzania, mzee Museveni passport yake ya Uganda. Kwa hiyo M23 ile mnasema kitambulisho cha taifa, national ID na passport walizo nazo ni za Kongo, sio za Rwanda. Wakijiorodhesha hapa, driving license, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha uraia na passport ni za taifa linaloitwa Kongo, sio Rwanda. Kwa hiyo si Wanyarwanda, ila wanaongea lugha inayoongelewa Rwanda. Sasa shida iko wapi? Tukapata chimbuko la M23. Wawa ni watu wamekaa mashariki ya Kongo kama nilivyosema, wanaona madini yanaondoka, wanaona kila mtu amegeuza shamba la bibi, kinachoendelea kieleweki. Kinshasa wanaona haiwajali. Kinshasa manake makao makuu, Tshisekedi na serikali yake kule. Wanasema ngoja tujichukulie madaraka, tujitenge, tutengeneze nchi yetu, tu maisha yaendelee. Ndio shida basi. Kwa hiyo watu wameona hawana yani nini, na kumekuwa na namna fulani ya kusema kwamba hawa M23 labda anawasapoti nani? Rais nani? Kagame. Ndio kitu ambacho kimekuweko hicho katika mentality za watu kule Kongo, kwamba kwa kuwa wanaongea lugha moja na Kagame, basi labda Kagame anawasapoti. Ni watu ambao wanajitenga ili wachukue kipande cha ardhi kiwe cha kwao, waendeshe maisha yao, kwa sababu wanaona Kinshasa, Tshisekedi mheshimiwa rais na serikali yake hakuna wanachowasaidia. Kwa hiyo wanaona tujichukulie tu, ndio maana wanaitwa waasi. Huwezi kuwa muasi huko Kongo wa Rwanda, muasi ni ndani ya nchi yako, si wanaitwa waasi. Sasa utakuwaje muasi wewe ndani ya Kongo, wewe muasi wa Rwanda? Hao ndio M23. Chimbuko lao ni kutaka moja, watambulike, wasibaguliwe, kwa sababu kuna wanaowabagua. Kwa kuwa mnaongea Kinyarwanda na ni Kitusi, basi nyinyi kwenu ni Rwanda. Yaani sisi leo twende kule Musoma tuambie Wajaruo wote, nyinyi nadhani mwelekee Kisumu kwa Raila Odinga. Nyinyi mnaongea Kijaruo nyinyi. Hapa sio kwenu Musoma hapa. Kwa nini msiende huko Busia kwa kina Raila Odinga? Ndio the same story. Wanabaguliwa kwa sababu ya lugha yao. Lakini narudia, kitambulisho cha taifa cha mpiga kura, driving license na passport walizo nazo M23 ni za taifa la Kongo, sio za Rwanda.
Lakini hapo Dokta, swali langu sasa, baada ya kuniambia wana madai ya kutengwa, lakini pia uchungu wa mali kutolewa pale eneo la mashariki, unavyofikiri wanaweza wakapewa hii haki yao ambao wanaipigania, na kwa nini wao kama wao pia waseme sasa mapambano yanaendelea mpaka kwenda Kinshasa na kuhakikisha Tshisekedi anatoka Ikulu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini sasa limekuwa jambo la kutaka nchi nzima ama eneo kubwa lenye nguvu la nchi ya Kongo na si mashariki peke yake?
Ilikuwaje wakati wa Laurent Kabila mwaka 96, babake na Joseph Kabila?
Alipindua serikali
Sali si hivyo, salianzia huko kwa mashariki mwa Kongo. Aliishia wapi? Si Kinshasa akamuondoa Mobutu. Sijui kama unanielewa.
kabisa.
Wewe angalia, wameteka mpaka mji kama Goma, mji mkubwa kama ule, una majeshi ya kulinda Umoja wa Mataifa, ina majeshi ya Sadiki na kila kitu. Wameuteka. Wanateka eneo wako pale. Ndio hayo nilisema kwamba ilibidi akina Mheshimiwa Rais Samia, samahani namtaja Mheshimiwa Rais wangu nampenda, wamuulize Tshisekedi Jumamosi na Jumapili. Tshisekedi unakuwa wapi mpaka mji unatekwa vipi? Yaani I mean, unakuwa wapi? Mji wa Goma unatekwa, Tshisekedi upo. Halafu cha kushangaza Tshisekedi, samahani, ni amiri jeshi mkuu. Unaitwa amiri jeshi mkuu, si ndio? Alafu eti ameenda kuleta mamluki wazungu wanajeshi, mliwaona wale? Waje kumsaidia. Amiri jeshi mkuu unaleta wazungu mamluki waje kukusaidia, si umefeli? Samahani natumia hilo neno kwa nia njema na naamini Mheshimiwa Rais Tshisekedi atanielewa kwamba huyu bwana ana nia mbaya na mimi. Lakini mimi najiuliza hao wazungu wanatafuta nini? Zaidi ya 2000 eti waje kukusaidia mamluki. Badala ya kurekruti vijana hao wa M23 ndani ya jeshi lako, si ndio? Wakakusaidia, unaenda kuchukua mamluki. Ndio shida iliyoko pale. Nadhani umenielewa.
So, okay. Sasa tunataka tupate ile picha kwamba je, watafanikiwa kuteka mashariki au watafanya kama ilichofanya Kabila?
Mashariki wameshaiteka. Wafanikiwa vipi? Mashariki hawa watoto hawa vijana wamekwisha ichukua. Wanakoelekea mimi sijui Tshisekedi ana nguvu kiasi gani, lakini wamekwisha chukua.
Wamekwisha chukua, wamechukua airport, wamechukua mji. Sasa wafanikiwe tena vipi? Hawa wamekwisha teka, wamekwisha chukua.
Okay, unafikiri hilo ndio lililoibua viongozi sasa kuweza kufanya mkutano huu mwingine ndani ya kipindi kifupi baada ya ule wa Zimbabwe?
Kwa sababu kwanza namshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa CCM, na pia nampa hongera na pongezi kwa miaka mingapi? 48 ya Chama cha Mapinduzi, 48 ya CCM, ambayo inafanyika kesho nafikiri. Sasa walikaa Zimbabwe. Namshukuru Samia kwa sababu moja, yeye ni mwenyekiti wa Troika ambayo ni kamati ya amani na siasa na amani ya SADC. Zimbabwe alikimbia kaenda kule Mama Samia. Sasa Ruto ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, si ndio? Wamekaa na watu wa SADC na yeye wamekubaliana kwamba Jumamosi na Jumapili ya wiki hii wakutane Dar es Salaam, nchi zote za SADC na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uone jinsi ilivyokuwa shida kwamba waje wajadili swala la Kongo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimewaibua kwamba hili swala si dogo. East African Community au Jumuiya ya Afrika Mashariki peke yake hailiwezi, SADC peke yake hailiwezi. Kwa hiyo watakaa Dar es Salaam, sijajua wataendeshaje mkutano wao, lakini naamini watakuja na mapendekezo muhimu. Nitaeleza labda baadaye ukiniuliza kwamba nafikiria nini ambayo yatasaidia kwa ajili ya kumaliza mgogoro, kwa sababu suala kubwa ni kumaliza mgogoro wa mashariki ya Kongo na kuhakikisha kwamba mgogoro wa Kongo haugeuki vita na kuweza kutatua kauli ambazo zinaendelea kujitokeza, ambapo Burundi, rais wa Burundi Ndayishimiye ambaye ni wa East Africa, ni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, anasema Kagame lazima ang'olewe. Umenielewa? Kagame anasema Tshisekedi ni mkorofi kwa sababu anasaidia FDLR Wahutu waje kunipindua. Tshisekedi anasema we Kagame ni mkorofi, we ndio unaleta unawasaidia M23 huku Kongo ili waningoe mimi.
Na kwa nini waseme hivyo?
Sasa ukishakuwa na kauli hizo, hawa ni sijui kama nielewa. Ndayishimiye anasema tumungoe Kagame, Kagame anasema we Tshisekedi unasaidia FDLR, Tshisekedi anasema we Kagame unasaidia M23. Na yuko mzee mmoja simtaji, nchi nyingine naye wanamsema sema, lakini kwa kuwa amekuwa cool katika haya mambo, yuko hapo kaskazini kazini, jirani yetu yule, yule mzee yule, simtaji, lakini naye kuna wakati wanamtaja wanamwacha. Umenielewa vizuri? Mpaka haya mambo ya Kongo yaache kama yalivyo, yana mambo mengi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna shida, si ndio? Kuna shida ya kutokuaminiana tena kati ya Kongo, Rwanda na Burundi. Hapa kuna kutokuaminiana kukubwa kukubwa, mpaka Ndayishimiye yule wa Burundi anasema Kagame has to go, yani Kagame ang'oke. Na Kagame anamwambia wewe Tshisekedi ndio unasaidia FDLR wa Hutu waje kuningoa mimi. Na Tshisekedi anamwambia wewe Kagame ndio unasaidia M23 waje kuteka Eastern Congo. Wewe ni kama mnasemaje kwa Swahili, ni kasheshe hii.
Ni
Kule Mbeya kwetu tunasema mbombo ngapi? Ni hatari sana. Kwa hiyo this is where we are. Hapo ndio tunaposimama, mwandishi wa habari.
Sawa. Umegusia hapo mgogoro wa hao wakubwa watatu, lakini swali langu sasa la msingi, kwa nini Kagame anaonekana yupo nyuma ya M23? Kwa nini yeye ndo awekwe kipaumbele kabisa kwamba anakuza mgogoro, na imepelekea hadi Trump kidogo akakataa kuzungumzia hii issue, akasema iko serious mgogoro huu ambao unaendelea haswa kwa nchi kama pia Rwanda kuhusishwa. Labda kwa nini Kagame yumo humo, anatajwa jina lake limekuwa kubwa?
Nashukuru kwa swali lako na labda niseme kitu kingine kimoja kwamba nilipotaja habari ya Burundi, Rwanda na Congo nimesahau nchi nyingine, South Africa.
Na South Africa.
Kagame sasa ameingia kwenye mgogoro na Ramaphosa.
Yeah.
Akamwambia kama unataka vita mimi niko tayari na uniwezi. Sasa haya matamko gani? Nashukuru kwamba wote wamekubali kuja Dar es Salaam. Unajua viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliita mkutano wa Zoom. Tshisekedi akakataa kushiriki. Hakushiriki ule mkutano. Na yeye ndiye mwenye mnamuita steering kwenye movie. Tshisekedi alikataa kushiriki ule mkutano. Sasa nashukuru kwamba Jumamosi amekubali kuja. Sasa wewe unataka kujua kwamba kwa nini Kagame anahusika?
Ameitikia wito. Kagame kwa nini anazungumziwa?
Mimi nimekuwa nikimtetea Kagame kwa zaidi ya wiki nzima kwenye magrupu yangu ya WhatsApp, na watu wakawa wananiambia we huna sera, ondoka tu. Lakini mimi nilichokuwa nikikieleza ni hivi: Tusipindishe mgogoro wa Kongo tukakwepa ukweli tukaubeba kwa Kagame. Sijui kama naeleweka waandishi wa habari, kwamba Kagame awe ndiye subject matter ya mgogoro wa Kongo. Mgogoro wa Kongo ni yale niliyoyataja toka mwanzo. Nani ana control utajiri wa Kongo, ukubwa wa nchi. Eastern Congo vijana na wananchi wanaona kwamba Kinshasa haiwapi huduma, madini yale ya Kongo yamekuwa shamba la bibi na kadhalika. Huo ndio mgogoro wa Kongo. Kumbuka tuna majeshi ya Umoja wa Mataifa yana miaka 30 Kongo. Yako pale yanalinda amani. Na yashukuru sana. Tuna majeshi ya SADC ikiwa na Tanzania tumo yanalinda amani pale. Na yashukuru sana. Lakini bado problem iko pale, iko pale pale. Kagame nimemsupport wiki nzima, wiki mbili kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuwa nikimsupport Kagame kwamba asiwe subject matter sana. Sasa mzee Kagame alipokuja kunimaliza jana nililoa. Kama pale Yanga tukifungwaga, mimi ni mtu wa Yanga. Tukifungwaga waga na loa. Inaweza hata chakula nikakwambia chumvi haitoshi, chumvi haitoshi. Mwisho nikakijaza chumvi nikashindwa hata kukila Yanga inapofungwa. Waga kwa kweli hali yangu inakuwaga si nzuri sana. Sasa Kagame jana anahojiwa na CNN. CNN walimhoji. Mwandishi wa CNN kamuuliza Kagame jana jioni usiku. Ambia mzee Kagame, naomba nikuulize swali. Majeshi yako yako Kongo au hayako Kongo? Kagame akamwambia sijui kama yapo au hayako Kongo. Rais Kagame amemjibu hivyo CNN. Nikatafuta clip. Mwandishi akamwambia hapana, Mheshimiwa Rais, wewe ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Rwanda. Akasema ndio. Na kuuliza una majeshi Kongo au una? Akasema sijui kama yapo au hayapo. Wewe ni kama ni mbombo ngapi? Kagame hajui kama ana majeshi Kongo au hana. Of course hakutaka kujibu, si ndio? Sasa hilo linapelekea nini? Linapelekea watu kuanza kususpect kwamba inawezekana kweli mzee Kagame, inawezekana, narudia, anawasapoti M23. Ninachofahamu mimi, Rais Kagame amekuwa akijikinga dhidi ya FDLR, kikundi cha Watusi waliokimbilia Kongo baada ya mauaji ya kimbali ya 94. Na madai ya Kagame ni kwamba serikali ya Rais Tshisekedi inawasapoti FDLR. Kwa nini inaruhusu watu wanaodestabilize amani ya Rwanda waendelee kuwemo ndani ya nchi yao? Ndio ugomvi huo mwingine ambao Kagame anamaccuse nani yule mzee Tshisekedi, rais wa Kongo, kwamba hao FDLR wanatafuta nini? Hawa ni Wahutu ambao walisababisha mauaji ya kimbari mwaka 94. Lakini niseme vizuri na waandishi wa habari mnielewe, hawa ni watoto wao au wadogo wao au wajukuu wao.
Nchi zote mbili hizi.
Hawa Wahutu wa FDLR walioko Kongo hawawezi kuwa mwaka 94 wakawa ndio waleo baada ya miaka 30. Kwa sababu mwaka 94 mtu aliyekuwa na miaka 40 leo ni miaka 40 na miaka 80 atapigana vita. Aliyekuwa na miaka 30 ana miaka 70 atapigana vita. Aliyekuwa na miaka 50 ana miaka 90 atapigana vita. Hawa ni watoto wao au wadogo zao au wajukuu za wale walioua. Ndio wameendeleza hiyo FDLR, hicho kikundi. Ila wale wenyewe kabisa walioshiriki, wengi ni wazee, miaka 40, miaka 70, 80, 90. Nafikiri watakuwa labda wanatoa instructions kwa vijana wadogo. Kwa hiyo ndio maana hapo Kagame anapohusishwa. La pili, kumekuwa na madai ya kimataifa na nimemuona mjumbe wa Kongo kwenye baraza, kwenye Umoja wa Mataifa juzi, ni kwamba wanasema Kagame asilimia kubwa ya madini yanapita Rwanda, tani sijui mia ngapi kila siku, si ndio? Sasa tumeshasema ni shamba la bibi na kila mtu anachimba madini, mahali pa kupita ni wapi? Rwanda, si ndio nchi iliyo karibu? Kwa hiyo Kagame yakija madini yametoka Kongo yanaelekea Thailand, sijui yanaelekea wapi, awaambie msipitishe. Of course kuna sheria ya kimataifa inazuia kuchukua madini yaliyotoka katika nchi yenye mgogoro. Iko sheria kama madini yana mgogoro usiyachukue, lakini anayanunua yeye, na huenda yanayokuja kwake yana mihuri na kila kitu, hayana mgogoro. Sijui kama unanielewa. Inawezekana, sijui kama nakosea. Inawezekana yana mihuri yote kwamba hayana mgogoro. Hii dhahabu ikiletwa pale sasa ya mgogoro inajulikana na isiyokuwa na mgogoro. Sasa sio kwamba kila dhahabu iliyoko mashariki ya Kongo ina mgogoro. Sio kwamba yako makampuni yanayochimba kihalali yana leseni za serikali ya Kongo. Sasa yakichimba halafu yakachukua madini yale yakapitisha Rwanda yakapeleka Rwanda, kosa liko wapi? Kagame anakosa gani? Na ndio nchi iliyo karibu ya kupitisha madini yale. Anakosa gani? Niulizeni, anakosa gani? Na mbona kuna mwingine pia, okay, sasa hivi amegundua dhahabu yake mwenyewe, lakini alikuwa amejenga kiwanda cha kuchenjua dhahabu hata kabla hajagundua dhahabu. Alianza kujenga kiwanda kwenye nchi yake wakati Dhahabu ameigundua baadaye, alikuwa anategemea dhahabu ya kutoka wapi? Kwa hiyo madini yanaweza yakafanyaje? Yanaweza yakaja, au sio? Na yakawa yako Rwanda kwa makampuni halali, yako makampuni halali mashariki mwa Kongo yanayochimba madini halali, yana leseni na kila kitu za serikali ya Kongo. Sasa wakileta madini yao Rwanda, Kagame hayakatai. Yanatoka huko, hata kama mna leseni halali za serikali ya Kongo, mimi haya madini kwangu yasipite. Kweli? Ndio hapo wanapomhusisha Kagame na haya masuala. Nadhani umenielewa. Simtetei Kagame na simsupport Kagame.
Limeeleweka, limejibika vizuri kabisa Dokta.
Simtetei lakini namtetea. Simsupport lakini namsupport.
Okay, nafikiri mpaka hapo picha imeshapatikana nini ambacho kimepelekea huo mgogoro kufikia hapo.
Ndio. Ndio.
La mwisho umetugusia pia FDR wakitokea kule Rwanda wakikimbilia Kongo, umelifafanua.
Rwanda ndio wale kwa ndio.
Moja ya swali langu ambayo nitaka nikuulize lakini umeniwahi kunijibu, FDR kwamba ni watu ambao pia Kagame tuseme anamtuhumu Tshisekedi kama vile anawasapoti kwa ajili ya wale walokufa ama mwaka 94.
Anawasupport FDLR, yes. Na Jumamosi wataulizana yote haya Dar es Salaam.
Sasa la mwisho kabisa Dokta, tufanye nini ama kipi kifanyike kumaliza huu mgogoro?
Ndio. Nini tufanye kumaliza mgogoro? Swali lako la mwisho, nashukuru sana. Moja, jumuiya ya kimataifa na mimi mwenyewe Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, hatutaki vita Kongo, wala hatutaki vita kokote pale duniani. Hilo la kwanza. We don't need war in Congo. Kwa hiyo hilo ndio preamble namba moja katika swali lako la mwisho. Hatutaki vita. Na ndio maana Samia, namshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzake kwa kuitisha mkutano wa Dar es Salaam wa Jumamosi na Jumapili kujadili habari ya wapi? Ya Kongo. Hatutaki vita. Pili, hatutaki mgogoro wenyewe wa Kongo uescalate into vita. Sasa hivi tuna mgogoro tayari. Hatutaki iwe vita. Hatutaki kuzalisha tena wakimbizi maelfu na matatizo. Tunataka tuione Kongo kama taifa linalo move kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni kama mataifa mengine. Watu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanalala vizuri, barabara zao nzuri, wana dawa za hospitali, wanaolewa, wanaoa, wanaswali, wanafunga Ramadhani vizuri, wanafanya. Tunataka wanalima, wanavua, wanaendesha maisha yao kama kawaida. Ndio tunachokitaka Kongo. Kwa hiyo tunataka amani ndani ya taifa la Kongo. Nini kifanyike? Kila mtu ana maoni yake, na nashukuru wote wanaochangia WhatsApp, Instagram, Facebook, YouTube, Google, X na kwingine. Ya kwangu mimi ni mawili matatu na tunakwenda kumaliza. Na atakayekuwa na mengine, atakayepingana na ya kwangu anitafute kwenye +255 658 222 444 au +255 717 777 222. Anitafute yeyote atakayefikiri kwamba tunaweza na hizo namba baadhi ya vyombo vya habari zita display kwenye YouTube zao na kwenye Instagram na kadhalika, wale ambao waga wana display namba hizo. Mimi na mawili matatu tu ya kushauri kwa Mheshimiwa Rais Tshisekedi na mkutano wa Jumamosi. Kwa mujibu wa swali lako, tufanye nini kuhusu Kongo? La kwanza, vijana wale wa M23 waingizwe kwenye jeshi la Kongo. FARDC. Tshisekedi awaingize kule kwenye jeshi la Kongo ili tupate jawabu lenye ukweli la vijana wale kuingizwa kwenye jeshi la Kongo. Tshisekedi hela za kuwalipa hana. Naomba nirudie, hela za kwenda kuwalipa kama ni 4,000, ni 5,000, 6,000, Rais Tshisekedi hana mishahara ya kwenda kuwalipa na nyumba na kila kitu hana. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa iwe tayari vijana wale wakiingia kwenye jeshi la Kongo kumsaidia Tshisekedi namna ya kuwalipa wale vijana, hata kuwa nayo. Hilo la kwanza, hilo lazima. Namba mbili, mataifa ya SADC au jumuiya ya Afrika Mashariki, twende Kongo tumsaidie Tshisekedi kukontrol madini na utajiri wa nchi yake kule Eastern Congo. Maka yeye kuusimamia umekwisha mshinda. Kwa hiyo twende sisi akubali kupata experts, mnaita experts, wataalamu wa maji, wa afya, wa barabara, wa kusimamia madini na kila kitu, sio kama ilivyo jeshi la Umoja wa Mataifa. Twende mashariki ya Kongo tumsaidie Tshisekedi ili wale watu wa mashariki ya Kongo waweze kupata huduma za jamii wanazozistahili. Tshisekedi anahitaji maelfu ya expatriates, experts, asichukue kwingine, achukue SADC na East Africa Community. Wengi waende kusimamia yale madini ili yanapochimbwa wale wananchi wanaozunguka pale ule murahaba wa upate.
Kama tunavyopata kule Geita sisi. Geita tunachimba dhahabu. Akina mzee Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita, kamuulize, wanapata bilioni kadhaa kutoka kwenye mgodi wa Geita Gold Mine. Zinasaidia halmashauri ya wilaya ya Geita na mkoa wa Geita kule, kwenye hospitali, kwenye maji, kwenye barabara. Tusimamie yale madini yanayochimbwa Kongo, yasaidie wale watu. Tshisekedi mwenyewe peke yake, narudia, hawezi. Na hao expatriates watakaopelekwa Kongo, nchi zinazowapeleka ziwe tayari kuwagharimia, aidha zenyewe au kwa misaada mingine, kwa sababu Tshisekedi hataweza kuwalipa hiyo pesa, hana. Na kwa hiyo mkileta ile proposal, atawaambia proposal, mimi ninao watu kule Kongo, ninao watu wangu, hiyo proposal yenu nitachukua watu wangu kule, lakini hela ya kuwalipa hana. Na watu wake uwezo wa kumanage Eastern Congo hawana. Umenielewa vizuri? La tatu, FDLR, kile kikundi cha Wahutu kilichoko Kongo, wanyang'anywe silaha. Wakishanyang'anywa silaha, wale wakubali nao kuingizwa kwenye jeshi la Kongo, wale Wahutu. Make uwezo wa kurudi Rwanda haupo, hawarudi Rwanda leo au kesho. Au wakishanyang'anywa silaha wapewe shughuli nyingine za kufanya, liwe jeshi la akiba, liwe ni nini. FDLR, hiyo ndio njia mojawapo ya kumaliza mambo kule Kongo. Nne, kauli na maneno ambayo tumeyasikia kutoka kwa Ndayishimiye wa Burundi, Rais, Mheshimiwa Rais, kwamba Kagame ang'olewe, maneno ya Kagame kwamba Tshisekedi anasaidia FDLR na maneno ya Tshisekedi kwamba Kagame anasaidia M23. Haya maneno na kauli ya Rwanda ya Kagame kwamba Ramaphosa kama anataka vita yeye anaijua, yuko tayari kupigana. Hizi kauli zizimwe na mkutano wa Dar es Salaam. Watu wapeane mikono, hizo kauli watamke kwamba zimekwisha na wanakwenda kujenga amani katika nchi zao, kati ya Kongo na Burundi na Rwanda na Uganda na Tanzania na Zambia na nchi zote hizi, Kenya na nchi zote za SADC. Tunakwenda kwenye common moja hiyo, ili tuweze kuona namna ya kufanya. Hizo ndizo solutions ambazo mimi binafsi naziona zinaweza zikatusaidia kwa kuanzia. Apate expatriates pale, watu waende expatriates kutoka nchi za SADC na kutoka East Africa Community, wakae Eastern Congo, wamsaidia kusimamia yale madini yaweze kusaidia wale watu. Wale watu wakianza kuona kwamba madini yametoka hapa ya bilioni 100, bilioni 2 au 3 zimetusaidia sisi dispensary, hospitali na shule yetu. Hapa yametoka madini ya bilioni 100, tumepata mabomba 20 ya maji. Hapa yametoka madini ya hivi, tumepata barabara ya kilomita 20 za lami. Hutasikia shida iko kule mashariki mwa Kongo. Hutasikia. Lakini uwezo wa Mheshimiwa Rais Tshisekedi wa sasa, according to me, ni mawazo ya Dr. Mchunguzi, wa kufanya hilo nalo lisema hawezi, bila kusaidiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, bila kusaidiwa na SADC. Na wananchi wa Kongo inapotokea hivyo wawe tayari kupokea hilo. Maana wananchi wakikataa mwendi, wakikataa hamwendi, wakisema hatutaki kusikia watu wa Tanzania, Kenya, sijui South Africa, sijui Namibia wanakuja hapa kusimamia madini yetu au kufundisha kinini au kutibu kwenye mahospitali au nini. Wakikataa tuendi. Ukienda kule watakumaliza wale. Wananchi waelimishe, waeleweshe kwamba hawa wanakuja kukusaidieni nyinyi kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanafanya nini, yanakwenda mashariki mwa Kongo. Anahitaji expatriates wengi. Nchi ni kubwa sana ile kama nilivyosema. Tukifanya hayo, nayo mengi kichwani, lakini hayo machache wakiweza kuyafanya na wakayajadili katika mkutano wa Dar es Salaam wa marais, ambao naendelea kumshukuru sana Rais Samia kwa kuita mkutano ule, mimi naamini itatusaidia. Lakini pia na washukuru wale wanaoendelea kuchangia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube na LinkedIn na kwingine, na wenyewe waendelee kutoa mawazo yao ya tufanye nini. Watu wanatoa mawazo mazuri sana kwenye mtandao, na yale mawazo wanayasoma wakubwa, maheshimiwa marais, wanao wasaidizi wao wa mitandao, wanapata mawazo na maoni yaliyoko kule ni mazuri sana. Watu wanachangia na washukuru sana. Kwenye magrupu yetu ya WhatsApp tunachangia, kila mtu anajaribu kuona tunawezaje kumaliza mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Usiwe vita, tusipate wakimbizi, watu waendelee kula, wanywe, walale vizuri, wawe na amani katika eneo la mashariki ya Kongo na katika eneo la maziwa makuu. Kwa hiyo ya kwangu ndio hayo nayofikiri kwa muda tu, temporarily yanaweza yakatusaidia katika kumaliza mgogoro wa sasa wa Kongo. Na wengine Instagram, WhatsApp na kwingine wataleta maoni yao YouTube na nini, utaona comments za watu wengine ambazo tunazikaribisha. Kila mtu atoe maoni, wote lengo letu ni moja zuri, tuione Kongo iliyo inayonufaika na madini yake na rasilimali yake na utajiri wake, na ambapo watu wa nchi hiyo wanaendelea kuwa na maisha mazuri kama binadamu wa nchi nyingine yoyote ile. Hicho ndicho tunachokitafuta. Kwa hiyo niwaombe na wanao comment Instagram, YouTube na nini, hebu njoo na comment ya kutusaidia tufanye nini, tujenge nini, ila sio kulaumu tu na kusema unampendelea Kagame bwana, unampendelea Tshisekedi nini. Hii haitusaidie. Hizo ni old comments. Tupe maoni yako, tufanye nini. Wanazisoma wakubwa zile, ili tuone tunaisaidiaje ile taifa la Kongo. Kwa hiyo mkutano wa Dar es Salaam huko Dar es Salaam siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi na Jumapili, naamini mkutano ule utakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa la Kongo, na narudia kwamba namuomba tena Tshisekedi na Kagame washiriki ule mkutano. Kagame asipokuwepo, Tshisekedi asipokuwepo, hakuna kitu. Hakuna kitu. Kwa hiyo nimuombe sana Felix Tshisekedi, nimuombe sana Paul Kagame, waheshimiwa marais wawili nao wapenda sana, waende Dar es Salaam. Na wakienda Dar es Salaam waende na ukweli mtupu, wasiende na hasira. Baki unaweza kukuta watu wanatwangana ngumi kwenye mkutano. Waende na ukweli mtupu, wasibebe hasira zao, waende Dar es Salaam wakae kwenye kikao cha marais, watupe majawabu na wao tusaidiane namna ya kumaliza matatizo Eastern Congo. Kwa hiyo naamini itakuwa hivyo. Namwamini Mheshimiwa Rais Samia ndiye mwenyeji wa mkutano huo, namwamini Rais Ruto ni mwenyekiti na marais wengine wote watakaoshiriki, na naamini kwamba wakiingia pale Ramaphosa hatakuja na hasira zake, ameshapoteza askari 14 na Kagame ameshamwambia niko tayari tupigane. Naamini watakuja bila mahasira na bila nini, wakae mle ndani wajadili mambo yanayohusu maisha ya mamilioni ya Wakongo, wanawake, wanaume, watoto walioko mashariki mwa Kongo na Kongo nzima na Burundi na Rwanda, nchi zinazopakana na nchi nyingine. Naamini watafanya hivyo na mkutano utakuwa wa manufaa, na nautakia kila la heri. Na Mungu abariki mkutano huo, na Mungu abariki taifa la Kongo, abariki taifa la Tanzania na mataifa mengine yote, abariki Kenya, Uganda, Saudi Sudan, Rwanda, Burundi ambao ni washirika wetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataifa yote ya SADC na mataifa yote ya Afrika na mataifa yote ya dunia nzima, ili wote tuwe na amani na dunia iweze kuwa mahala pazuri na salama kwa kila mtu kuishi na kunufaika kabla hajarudi kwa muumba wake, pale wanaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, ili mtu anaporudi kule akiwa anasimulia hata huko yuko kaburini aseme kidogo nilikula, nilikunywa nyama choma, nilikula vizuri, nililala pazuri, nilipata afya nzuri na niliishi kama binadamu, kwa sababu mwisho wa siku tutarudi wote kule, si ndio? Sasa kabla ya kurudi tunataka watu kidogo wasirudi wamechoka. Warudi kidogo wamepata faida. Kwa hiyo ndio maoni yangu hayo.
Dokta, nikushukuru sana.
Ndio.
Tumefikia mwisho wa interview yetu.
Nashukuru sana
Umetupa elimu lakini pia umetoa solution. Pengine maoni yako uliotoa yakachukuliwa katika mkutano wa Jumamosi.
kwa Jumamosi wa wakuu wa nchi na
Yani umetupa ufumbuzi ambao kwenda kuzilinda mali za Wakongo ni kupeleka wataalamu watakaoshauri mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba zile mali pale zina, yani watu wanapochimba madini basi wale wawekezaji wapeleke maji, wapeleke umeme, wananchi wa pale waweze kupata huduma za kijamii.
ndio. Wataalamu. Yes. Hospitali. Yes.
Ulikuwa ni ushauri mzuri sana, nafikiri watauchukua wote viongozi wa Afrika ambao wanakutana Jumamosi. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufanikisha hili la kuweza kuzungumzia mgogoro wa Kongo na tufikie tamati. Naitwa Juma Idi, lakini mtaalamu wangu ambaye alikuwa akichambua hapa ni Dr. Dennis Muchunguzi. Endelea kufuatilia taarifa zetu ili uweze kupata elimu zaidi juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Kwa heri.
Nashukuru sana.